Katika kuendelea kuangalia mchango wa aliyekuwa rais wa Tanzania awamu ya tatu, hayati Benjamin William Mkapa, ni kwa namna gani alileta maendeleo nchini katika sekta na makundi mbalimbali, ambapo Mlimani TV imezungumza na mkurugenzi mtendaji wa Chama cha Waandishi Wanawake Tanzania, Rose Reuben. Ameeleza kwa namna ambavyo hayati Benjamin William Mkapa ameisaidia tasnia ya habari, ambapo pia naye alikuwa miongoni mwa wanahabari.
Rais Benjamin Mkapa ambaye sasa tunamuita hayati alikuwa na mchango mkubwa kwa waandishi wa habari kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa ni mwanahabari, na hivyo kila taarifa iliyotoka aliweza kuifuatilia na kama ilikuwa ina marekebisho aliweza kuirekebisha. Tuseme alikuwa anaelewana lugha na waandishi wa habari kwa sababu ilikuwa ni taaluma yake, na hivyo pia tunakumbuka kwamba aliruhusu wanahabari kumuuliza maswali na yeye aliyajibu kwa kina, na hivyo ni mtu ambaye tunamkumbuka kwa sababu alikuwa ni mwanahabari mwenzetu. Lakini zaidi la hilo, alikuwa pia ni mwanadiplomasia ambaye aliweza kuiunganisha nchi yetu na mataifa mengine, na hili tutakumbuka sana sisi waandishi wanahabari wanawake kwa sababu aliweza kuendeleza dhana ya usawa wa jinsia hapa nchini. Wakati huo ambako wanawake walikuwa wamekwenda Beijing kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba masuala ya jinsia yanawekwa katika sera mbalimbali. Walipofika hapa Tanzania alipokea ripoti na mara alianza kuiweka katika mikakati yake ya kiuchumi, ya kisiasa pamoja na ya kijamii, ambako sera nyingi tunaona zilitungwa kwa kipindi kile na hata na sheria nazo zilibadilishwa kwa kipindi kile kwa kuangalia masuala ya jinsia katika habari na kwenye siasa na kwenye uchumi.
Pia Rose ameeleza ni kwa namna gani tunaweza kumwenzi hayati Benjamin William Mkapa na kuwataka waandishi wa habari kuzingatia na kufuata sheria za uandishi ili kuleta matokeo mazuri katika jamii.
Kitu kikubwa ambacho mimi ninakiona cha kujifunza kwanza ni kufuata maadili ya uandishi. Uandishi wa habari ni tasnia ambayo ina maadili yake na kila mwandishi ambaye amekwenda kuisomea anajua maadili yake. Sasa hivi kutokana na ukuaji wa sayansi na teknolojia tunapata tabu kwa sababu kila mtu anajiona ni mwandishi wa habari. Tunaelewa kuna hiki kitu ambacho sasa kinaitwa citizen journalism ambacho kila mwandishi, kila mtu ambaye ana simu ya mkononi, smartphone, anaweza akaandika ujumbe wowote katika tukio ambalo amekuwepo. Lakini zile kwa sisi ambao ni waandishi wa habari ambao tunajua taaluma ya waandishi wa habari tunachukulia tu kama vile ni vyanzo vya habari, lakini si habari, ila umma unachukulia kama zile ni taarifa za habari. Hivyo basi kwa waandishi na wahariri wa sasa ni kwamba wanatakiwa waendelee kuzingatia yale maadili ya uandishi wa habari, kwa sababu yeye tunapojifunza kutoka kwake, alipopewa kuwa mhariri wa Daily News alieleza kwamba anajua kuandika, lakini hajasomea uandishi wa habari na alipelekwa kwenda kusoma uandishi wa habari. Kwa hiyo ni vizuri kwamba waandishi wa habari wa sasa wajikite katika taaluma kwa kwenda kujiendeleza kimasomo, na wanapokwenda kujikita kujiendeleza kimasomo, basi wayatumie yale waliojifunza, ikiwemo kufata maadili, ikiwemo kuandika habari kwa kuangalia vyanzo na kuvibalance vyanzo vya habari, waweze kuandika taarifa ambazo zinaleta matokeo ambayo wanayahitaji, matokeo ambayo yanaweza kubadilisha jamii yetu.
Aisha Salum, Mlimani TV, Elimu Kwanza.